La pili nukuu kutoka kwenye nanili kwenye
Mathayo ile sura ya 25 kwamba moto wa milele.
fungu la 40.
Asante sana. Moto wa milele, kwamba hawa wakaambiwa enendeni katika moto wa milele, kwa maana ya kwamba milele ni kitu ambacho hakina nini mwisho. Ina maana moto unawaka tu, unawaka, umewateketeza, sio wameisha, unaendelea kuwaka tu. Au wamo ndani. Wengine wanafundisha kwamba anapotupwa na hasa wa Katoliki na Waislamu wanafundisha kwamba mtu mwovu atakapotupwa katika tanuru la moto wakao milele, wataendelea kupata mateso humo. Moto unawachoma lakini hawateketei, kama kile kichaka cha nani kilichoonekana mbele ya Musa, uso wa Musa, kwamba Mungu akashuka katika kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto lakini akifanya nini? Hakiteketei kile kichaka. Mpaka Musa anashangaa kabisa kwamba sasa moto hiki kichaka kinawaka moto lakini mbona hakiteketei? Nitageuka nione maono haya. Kwa hiyo moto wa milele, kwamba wanafundisha kwamba mtu atatupwa humo, ataendelea kuungua, kuungua, kuungua mchana na usiku milele na milele. Sasa huyo Mungu mkatili wa namna hiyo atakuwa ni Mungu kweli huyo? Haya, nani ana majibu ya moto wa milele? Mungu alikuwa au mwandishi alikuwa anamaanisha nini hapo? Moto watatupwa katika moto wa milele. Mzee wa kanisa, kuna majibu hapo ya moto wa milele?
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Moto wa milele ninavyofahamu hapo ni kwamba wale watu wataangamizwa na huo moto, ambao kuangamizwa kwao hawataonekana tena milele zote, yaani katika maisha yoyote yale hawataonekana baada ya ule moto kuwa Mungu ameshusha moto, umekuja umewaangamiza, basi hapo ndio inakuwa mwisho wao wa maisha ambayo hawataonekana tena milele zote. Asante.
Naona mzee wa kanisa amejibu kwa ufupi kwamba moto wa milele, kwamba wataunguzwa alafu wasionekane tena, yaani hawataonekana milele. Lakini neno linasema moto wa milele, moto wa milele. Huyu mwandishi alichokuwa anakimaanisha, alikuwa ananukuu neno Jehanamu. Jehanamu pale Israeli palikuwa ni eneo ambalo ni la kutupa taka. Kama leo tuna madampo mbalimbali ambako uchafu unapozolewa unapelekwa dampo. Huko dampo kuna moto ambao hauzimiki. Unaendelea kupokea tu nini? Taka. Leo taka zinapelekwa, zinaendelea kuungua, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo moto wa dampo ulikuwa hauzimi, japokuwa sasa hivi teknolojia inazidi kuboreka na kuboreka. Sasa hivi madampo tena yanageuka kuwa nini? Mbolea. Kwamba zile taka zinachakatwa kwa namna fulani, zinachakatwa, zinachakatwa, zinageuka, zinakuwa mbolea. Baadaye tena hiyo mbolea inachotwa, inapelekwa mashambani na kadhalika. Kwa hiyo tena kwa namna fulani hawachomi tena nini? Hawawashi moto kwenye madampo ya taka huko. Kwa hiyo Israeli lile eneo ambalo lilikuwa linapokea uchafu wa kila namna, iwe ni mizoga ya wanyama huko, ambayo haijazikwa, taka za namna mbalimbali huko. Kwa hiyo moto ulikuwa unaendelea kuwaka siku zote. Walikuwa panaitwa Jehanamu. Jehanamu, yani kwamba ni eneo ambalo moto wake hauzimiki. Sasa mwandishi wa mada hii ya watu wanapokufa wale waovu, kwamba mwisho Mungu atawatupa kwenye moto wa milele. Anatumia moto wa milele, yani Jehanamu. Sasa milele ina maana gani? Milele. Kwanza ule moto wa Jehanamu tafsiri yake ni hiyo kwamba alitohoa kutoka Israeli. Kulikuwa na eneo maalum la kutupa taka na moto wa maeneo huko ulikuwa hauzimi. Yani ni wa muda wote, ni moto tu unaendelea kuteketeza. Kwa hiyo akatohoa kutoa hapo, akalileta katika swala au muktadha wa watu waovu watakavyoangamia kwenye moto. Huo moto akauleta kwa maana ya Jehanamu, ili Mwisraeli anapofundishwa neno Jehanamu aelewe vizuri kwamba kumbe ule moto wa Mungu utakaounguza ni sawa na Jehanamu ambapo moto hauzimiki, unaendelea kupokea tu, kupokea tu, unaunguza tu, unateketeza tu. Ili mtu amuelewe vizuri. Sasa mwandishi kama alivyo au mfundishaji, kama vile mtu anapoelezea swala la mvuvi kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu anayetupa jarife kwenye bahari, alafu anapolivuta litaleta kila samaki wa aina mbalimbali. Sasa kwa mvuvi unapomfundisha maana ya jarife, yani kokoro linavyovua samaki, kwamba linakusanya samaki wa kila namna, alafu wanaletwa mpaka ufukweni hapa. Sasa mwenye kuwavuta au mwenye kuwavua anaanza kuchagua sasa wanaomfaa, wale wazuri, wale ambao ni makonokono, manini, matakataka yanarudishwa tena wapi? Baharini humo au ziwani, yanamwagwa humo ziwani ili aendelee na maisha yake. Kwa hiyo anaposema ufalme wa mbinguni unafanana na kokoro, sasa mvuvi wa kokoro anamuelewa, atakuelewa vizuri kabisa kwamba kumbe ndivyo. Kwa hiyo na moto wa jehanamu unapo jehanamu ilivyokuwa inasemwa, mtu Mwisraeli anaelewa vizuri sana. Sasa tuje sasa kwenye moto wa milele, yani milele. Milele, maana ya milele ni kitu cha muda mrefu. Kwa mfano, ukisoma katika Biblia, katika Agano la Kale, kuna sheria ambazo zilikuwa zinasemwa itakuwa ni sheria ya milele, au hili litakuwa jambo la milele la milele. Lakini unapokuja katika Agano Jipya hilo jambo tena halipo, liliisha koma, liliisha pita. Itakuwa kwenu jambo la milele au sheria ya milele. Sasa unajiuliza kwamba sasa Mungu alipokuwa anawaambia Waisraeli kwamba hili jambo ni la milele, mbona halipo tena? Kwa hiyo kumbe ni mwongo sasa. Mbona jambo hili lilipita? Kwa kumbe unaposema milele unamaanisha kitu cha muda mrefu, sio cha kukoma kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo unaponiletea jambo ambalo labda litamaliza hata miaka 5, 6, 7 mbele, nikatumia hapo neno milele kwa Mwisraeli, utakuwa umeelewa vizuri kabisa kwamba kumbe hili jambo ni la kipindi kirefu. Huo ndio maana, hayo ndio maudhui ya nini milele, moto wa milele, kwamba ni moto utakaounguza muda mrefu kidogo, lakini kusudi lake hicho ambacho kinaunguzwa kifanya nini? Kiishe kabisa kabisa, kiteketee na yani kisionekane. Ule muda mrefu kushughulikia jambo kwa Mwisraeli ni milele. Unaona? Au kwa Mswahili anayeelewa maana ya Kiswahili, unapomwambia hili jambo litatumika milele, kwamba ni kitu ambacho kitashughulikiwa mpaka kiishe.
Kisipoisha kinachokishughulikia kiendelee kukishughulikia. Kwa hiyo ukishughulikia jambo mpaka liishe, huo ndio umilele. Yaani muda mrefu, lakini mpaka hilo jambo mpaka liishe. Huo ndio maana ya milele. Kwa hiyo huo moto wa Mungu ni wa milele kwa maana ya kwamba ni mpaka kila ambacho kimepelekwa humo kiishe. Huo ndio umilele. Lakini baada ya kwamba baada ya waovu kuteketea na kuisha, moto unazima, hautaendelea tena. Na si kwamba sasa watakaa humo miaka nenda miaka rudi, wamo tu humo, ni moto. Ikiwa hii mioto tu yetu hii, huu moto tunaotumia tu, ukiupa kitu kwamba teketeza, yaani ndani ya muda fulani hicho kitu hakipo tena. Sembuse moto wa Mungu tena umechochewa. Lile tanuru la Babeli lilichochewa mara ngapi? Mara 7. Yaani sio moto wa hanudau, yaani mpaka ule moto wa blue, yaani mpaka moto unakuwa blue kabisa, blue. Halafu tupa humo kitu sasa. Kufumba na kufumbua hakuna kitu. Kumbe umilele kwamba kile kitu utakachokitupa mle kishughulikiwe kiishe. Kisipoisha moto hauzimiki. Ndio maana hiyo ilikuwa inamaanisha hicho kwamba moto wa milele unamaanisha hivyo kwamba utashughulikia miili ya, yani watu waovu mpaka wateketee, waishe, wawe majivu. Kwa mujibu wa Malaki inasema kwamba mizoga yao itakuwa nini? Itakuwa majivu. Mtawakanyaga, mtatoka nje mkiwakanyaga, wameshakuwa majivu na moto lazima. Kwa maana ya milele ndio hiyo, si kwamba kuwaka milele milele milele, upo tu moto hapa. Ni mafundisho wa Katoliki na Waislamu. Na Mungu si Mungu wa namna hiyo. Mungu si mkatili wa namna hiyo, eti kwamba watupe watu kwenye moto tuwe tunashuhudia tu wana, lakini hawateketei. Ni Mungu au ni kitendawili? Unaona? Kwa hiyo muuliza swali imekaa hivyo.
Naomba nimuongezee kidogo hapo kidogo tu.
Ongezea.
Ni nafikiri majibu askofu ameshatoa, lakini nataka tuongezee kidogo na muda wetu umeshafika mwisho hapa. Ni kuna milele aina mbili. Kuna milele aina ngapi? Mbili. Kuna milele inayodumu na kuna milele ya muda mrefu inayokoma. Inachukua muda mrefu lakini inafanya nini? Itakoma tu hiyo milele. Kwa mfano ukaenda kwa fundi, gari lako limeharibika, au redio tu au jambo au simu, anakutengenezea kama nikishakuwekea hapa, hapa ni milele na milele. Sasa akakwambia hivi. Jambo sio jambo kama hilo. Yaani kutengenezea hapa, hapa ni milele na milele. Unaona maana yake ni muda namna gani? Ni muda mrefu, ndicho alichokuwa anamaanisha mahali pale. Lakini haina maana ya kwamba haitakoma. Kama alivyosema askofu. Hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ule moto ni moto wa nini? Ni moto wa milele. Umilele maana yake unaingia kwamba hawa watu wao, sikia kwa makini, ni moto wa nini? Moto wa milele. Sasa umilele ni kwa hao wanani? Hao waovu. Yaani moto utawachoma wapotee milele. Ndio tafasiri sahihi sasa. Yaani huo moto ukikuchoma unapotea nini? Milele. Kwa hiyo waovu watachomwa moto wa milele. Moto, kali kuna moto ukikuchoma wewe ni nini? Ni milele zote. Hutaonekana tena. Sasa milele tu ambayo nataka nifafanue ina nini? Ina vitu viwili. Hebu soma kwanza kitabu cha Malaki 4 fungu la 3. Malaki 4 fungu la 3. Huo moto utazima, hautawaka siku zote. Utazimika baada ya kufanya kazi yake.
Malaki 4:3 inasema, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Malaki 4:3. Naam. Nanyi mtawakanyaga waovu. Kumbe watakuwa majivu. Hao nani? Hao waovu. Kumbe utazimika. Majivu si mtu ulikuwa moto ukafanya nini? Ukazimika. Mtawakanyaga waovu maana watakuwa majivu chini ya nini?
Ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi.
Ya nyayo zenu. Ile siku ya ghadhabu ya nani? Ghadhabu ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hiyo ule ni moto wa milele utawaunguza, halafu wanafanya nini? Wanakoma.
Unakuwa nini tayari? Unazimika. Kwa wamepotea milele, wamechoma moto ambapo unawafanya wapotee namna gani? Milele. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 fungu la 13, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, tena alimwambia Yakobo, akampatia agano la tohara. Sawa, soma mahali pale 13 7:13. Soma mahali pale kitabu cha Mwanzo 17:13. Soma mahali pale
Mwanzo 17
13.
17:13 neno linasema, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu.
Naam, ndio. Naam. Ndio. Lazima afanye nini? Atahiriwe. Ndio. Kuwa ni agano la milele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kuwa ni agano la nini?
La milele.
Wanaambiwa utafanya tohara, ni agano la nini?
La milele.
La milele. Sasa leo mpaka leo tohara inaendelea milele. Biblia inasema kutahiri sio nini? Sio kitu. Kwa maana yake hiyo ilikuwa ni muda mrefu kama alivyosema askofu hapa. Ilikuwa ni tukio linachukua muda mrefu, baadaye likaja likafanya nini? Likakoma. Kwa kuna milele inayochukua muda mrefu, halafu inafanya nini? Inakoma. Na kuna milele ambayo haiishi. Zinatofautiana. 13 na 1 Ufunuo. Ufunuo 11 fungu la 12, 15 kuendelea kidogo. Ufunuo 11:15.
11
Kuna milele hii ni milele ambayo hata haikomi. Kwa ukiambiwa milele zote uangalie milele gani hii.
ina
Soma
15 inasema
13, 11, 15.
11:15, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia
Akapiga baragumu, ndio zikisema sasa ufalme wa dunia umefanya nini? Umekwisha.
umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu
Ndio. Umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake.
na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Ndio. Sasa Kristo atamiliki namna gani?
Milele na milele.
Milele na nini? Hiyo ni milele ambayo haifanya nini sasa? Hiyo ni milele ambayo haikomi. Ufalme wa dunia unatahirishwa, unamilikiwa na nani? Na Yesu Kristo milele na nini? Nao watawala na mwana kondoo na Yesu Kristo milele na nini? Na milele.
Na milele.
Sasa hiyo ni milele ambayo haikomi. Kwa ziko milele ambazo zinakoma, zinachukua tu muda mrefu, kipindi inaisha. Na iko milele ambayo inaendelea siku zote, haifanyi nini? Haina mwisho. Asante sana.
Asante sana, hiyo inakaa hivyo.